Na nashukuru Nchimbi ameliweka wazi kwa sababu perception ya watu kama wakina Polepole wanafikiri vitu vingi sana, na ndio maana nakwambia hivi, kiongozi mkuu wa nchi ni mmoja tu, makamu wake, na ndio maana wanasema rais lazima ajiridhishe. Mtu ambaye makamu wa rais anaenda kuongoza vyombo vya kiumakamo, hata kama ana hadhi ya rais, anatakiwa awe na hadhi ya rais, lakini anaenda kuongoza vyombo vyake. Na ndio maana Emmanuel Nchimbi katika harakati hizi za wanaharakati za wahuni, mimi nasema ameona mbali sana. Kwa akamwambia Mheshimiwa Rais, mimi sitakuwa mshindani wako, mimi nitakuwa mtumishi wako. Ni kwa sababu yeye ndiye amependekeza jina lake, yaani jina la Emmanuel Nchimbi kuwa mgombea mwenza wa Dr. Samia Suluhu Hassan baada ya Dr. Mpango kuomba apumzike, baada ya kumuomba kwa unyenyekevu, alikiomba Chama cha Mapinduzi apumzike. Dr. Samia akaja na jina la Emmanuel Nchimbi. Baada ya kuja na majina ya Emmanuel Nchimbi mitandaoni yalizungumzwa mengi sana, wewe mwenyewe unayashuhudia. Kwa hiyo Nchimbi akaja kuzungumza publicly na Chama cha Mapinduzi kimuelewe, wajumbe wa CCM waelewe kwamba yule mtu ambaye wamempitisha mwenyekiti wao kuwa mgombea urais kwenye mkutano mkuu, basi huyu mtu ambaye naye jina lake limependekezwa na wakalipitisha kwa kishindo, basi yeye ni sio mshindani wake, bali ni kiongozi mwenzake, wanaenda kulisukuma gurudumu hili, kwa sababu anaweza kuja makamu wa rais Fiatu, sawa, ndio hicho watu wanaole. Ndio maana akasema mimi sio makamu mwenyekiti, makamu wa rais Fiatu, mimi nimekuja kuwa mtumishi wa kusukuma gurudumu la nchi kupitia mkuu wa nchi ambaye ni Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo hiyo ni kitu kizuri sana, ameweka wazi kwamba jamani, mimi ni mtumishi, mimi sio mshindani, kwa sababu watu wanajua kwamba nyuma hapo, unakumbuka kulikuwa na vijana ndani ya chama, sio kwamba wajui, walikuwepo wanataka kuwa washindani wa Mheshimiwa Rais, walikuwepo.
Ambapo ni ushindani.
Sasa wewe umepewa uwaziri, unatakiwa uwatumikie wananchi, kila kitu unapewa. Una shida gani? Kama ni mambo ya kusubiri kuchukua fomu huko mbeleni baada ya katiba kutamalaki, subiri. Lakini wewe baadaye kuwahudumia wananchi uko bize na kutafuta urais. Nakumbuka. Kwa hiyo rais aliona ni busara awaweke pembeni hao vijana kwa sababu ni washindani, watafute urais vizuri ili taifa liende, kwa sababu leo huwezi kumteua waziri wa miundombinu au waziri wa ujenzi au waziri wa TAMISEMI au afu awe mshindani, wakati wananchi wanahitaji madarasa, wa Tanzania wanafunzi wanahitaji madawati, wanafunzi wanahitaji vituo vya afya, wananchi wa kawaida wanahitaji hospitali zijengwe, na TAMISEMI ndio inafanya hizo kazi. Lakini waziri wa ujenzi anahitaji kujenga barabara. Lakini kuna watu walipewa wizara huko, unakumbuka, nishati, sijui mambo ya nje, watu wako bize kutafuta urais. Kwa hiyo rais alichokifanya akaweka pembeni ili wapambane, na ndio maana Dr. Emmanuel Nchimbi akasema, kwa sababu moja ya mitandao inawataja kwenye mambo ya kinyang'anyiro huko baadaye ni yeye. Kwa ndio maana akasema mimi nakuwa mtumishi kwa kipindi hiki, nakuwa mtumishi wako, sio mshindani wako. Lazima tutumikie taifa letu, tuende mbele. Kipindi cha miaka 5 ambacho umekabidhiwa cha mwisho, na mimi naye miaka 5 hii nilionja umakamo, nilitumikie taifa langu.
Unadhani kwa nini Polepole ameijaji sana au kama imemgusa kauli ya mgombea mwenza kupitia chama cha Mapinduzi CCM?
Imemgusa kwa sababu alitamani yule awe mshindani wake. Yaani Polepole anatamani hata ndani ya CCM atokee mtu ampinge Dr. Samia ili amuongezee chachu. Sababu Polepole sasa hivi ni kama anapambana mwenyewe, kwa sababu wale jamaa wazungu wale walivyogundua sasa huyu jamaa yuko ndani, huyu muhaini huyu ambaye ndio alimtuma kukinukisha. Nilikwambia kwamba mataifa mengi yanayotuzunguka na mengine yote yameshawahi kupigana, yote yameshawahi kukichafua, yote yameshawahi kukinukisha. Wananchi ni kutangatanga tu. Kienda Goma na Bukavu ni kutangatanga tu. Bado wale wanasiasa ambao waliwadanganya kwa maneno mazuri ya M23, sawa, bado wanaendelea kumove kwenda Kinshasa, wanaendelea kuipiga ile Kongo. Hao watu walikuwa na maneno matamu. Sasa huyu bwana aliyekuja anasema nataka nikinukishe, anataka kutuua Watanzania, baadaye wakamhifadhi, lazima wale wazungu waseme hey, tunafanyaje hapa? Ndio maana wakamchukua Gwajima, kasema sema ameshindwa. Wakamchukua Luhaga Mpina, kasema sema amekimbia ACT Wazalendo. Kaja akazungumza Polepole, yeye hajaenda chama chochote, bado yupo anabwabwaja.
Kwamba yeye mwana CCM kwenda nje ya Chama cha Mapinduzi,
Yeah. Kwani kuna mtu amemfukuza? Hamna mtu aliyemfukuza. Bahati nzuri hata Luhaga Mpina amekimbia mwenyewe. Kwenye chama hawakufukuzi, wewe piga makelele tu. Ukiwa mwana CCM uko juu unapiga maporojo yako na watu wanakuangalia. Kwanza ni mtu muhimu, anatusaidia kwa sababu maporojo yake si anatusaidia, tuna move. Watu wameshachukua fomu juzi. Wamaliza kuchukua fomu wanaondoka, tunaenda kutafuta wadhamini. Tunatoka kutafuta wadhamini, tunamaliza kuchukua fomu, tunaingia kwenye uchaguzi mkuu. Kwa hiyo tukimaliza uchaguzi mkuu, Polepole naye itafikia kipindi atasimama kwa sababu hataweza kuongea, lakini kubwa alikuwa anataka ni Dr. Nchimbi awe mshindani wa rais ili wapate, kwa sababu alishapitishwa na mkutano mkuu Dr. Nchimbi, unajua alishapitishwa. Sasa ni ngumu ku reverse ile issue. Kwa hiyo wakajua kwamba Dr. Nchimbi anaweza kuwasaidia wao upande wa pili.
yaani akawa pale kama geresha, lakini
Akawa geresha lakini anawasaidia wao. Dr. Nchimbi ameliweka wazi kwenye public, mimi sio mshindani, mimi ni mtumishi, naenda kulitumikia taifa hili la Watanzania, na Watanzania wana kiu kubwa baada ya Dr. Samia kumaliza miradi yote hii mikubwa ambayo aliwaambieni ninyi waandishi wa habari, hawezi huyu, huyu ni mwanamke huyu. Sasa Mama Samia kaenda kuimaliza miradi kiume. Kamaliza miradi kiume kwa dola, kwa sababu dola inaongozwa kiume, na kamaliza miradi kiume, na nakwambia anamaliza, anachaguliwa kesho kutwa, anaenda kuanzisha miradi ambayo iliyoko kwenye ilani. Nenda ukasome ilani mpya.
kuna miradi mipya.
Kuna miradi mipya na vile vile ile ilani inaenda kuunganisha barabara za ndani ambazo zimeonekana ndio kero za wananchi. Yaani wananchi sasa hivi hawana shida na hizi barabara kubwa hizi, labda matengenezo madogo tu, lakini hizi barabara kubwa zote, madaraja nini ya maisha. Sasa manake kuna miradi ile ya kuipush TARURA, wale TARURA wale TANROADS huku hawana shida. TARURA huku kuna shida, wananchi bado kuna vivuko vile vidogo vidogo. Hata kama Dr. Samia kamaliza miradi ya trilioni 7 ya bwawa la Mwalimu Nyerere la megawatts 2115, kama kamaliza mradi wa trilioni 7 wa SGR paka Morogoro paka Dodoma sasa hivi, si ndio? Na anaanza mradi mwingine wa kwenda Makotopora pale Singida. Anatoka Makotopora anaondoka kwenda Mwanza Isaka sasa pale. Alafu anaondoka. Manake Dr. Samia kavaa ujasiri kweli. Na ndio maana kwambia serikali anayoongoza ni serikali ya kiume, kwa sababu station zote kubwa za reli ameshayapa majina. Kwa hiyo maana yake leo ilani mpya ile pamoja na kuendelea na SGR, lakini kuna miradi midogo midogo inasumbua hapa Dar es Salaam. Najua watu mtaani huko wanasumbuka, na ndio maana ukienda kwa mfano Kigamboni pale wameanza mapema sana. Wale wampata DMDP. Unaona sasa hivi miradi ya Kigamboni walau inaanza kuondoa zile vumbi, inaanza kuondoa matope. Kwa hiyo baadhi ya kata, baadhi ya mitaa inahitaji barabara hizo. Na Dr. Samia hilo ndio anaenda kufocus, lakini anaenda kufocus maji, baadhi ya maeneo ambayo hayana maji, anaenda kufocus shule, baadhi ya maeneo ambayo yanahitaji shule, vyuo, lakini vile vile kuongeza ada hizi za wanafunzi, kuongeza mikopo, kuongeza madawa na vitu kama hivyo. Na naamini serikali inayokuja inayoongozwa na Dr. Samia na Emmanuel Nchimbi wanaenda kukamilisha hizi kero ndogo ndogo, ili huko baadaye anayekuja naye aendelee na kero ambazo ni ndogo. Lakini zile kero kubwa ambazo tumesikia kuanzia mwaka 61, rais wa kwanza ni Dr. Samia. Ndio amaliza Wami, daraja la Wami. Rais wa kwanza ni Dr. Samia.
Rais wa kwanza ni Dr. Samia. Polepole alizungumza juzi, ni baada ya siku ambayo fomu zinakwenda kuchukuliwa kwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi, rais wetu pendwa, mama yetu Samia Suluhu pamoja na mgombea mwenza. Jioni Polepole akazungumza, lakini alizungumza akakosoa kile kitu ambacho alikizungumza mgombea mwenza Emmanuel Nchimbi mbele ya wana CCM na wananchi ambao walikuwa wamekusanyika pale Dodoma. Alipewa nafasi ya kutoa neno na mama yetu Rais Samia. Kwa alivyozungumza, moja kati ya kitu ambacho nakinukuu, akazungumza akasema ya kwamba nitakuwa mtumishi wako, Lakini sio mshindani wako. Polepole nikizungumza kile kitu baadaye akasema ya kwamba kauli ile ni mbaya kwa mgombea, kwa kiongozi mkubwa. Kwa nini amezungumza kwamba sitakuwa mshindani wako? Ina maana kwamba kuna viongozi ndani ya umo umo ambao ni washindani wa rais.
Na.